Wapendwa, leo tunataka tuitizame chapa hii ya 666 ambayo dunia hivi sasa tunashuhudia gonjwa hili la corona COVID-19, COVID-19 limekuja duniani, limeanzishwa na mpinga Kristo, Freemason, Antichrist, Gogu na Magogu ndio wametengeneza hili gonjwa ambalo limeua uchumi wa dunia na linafunga misikiti na nyumba za ibada duniani ili watu watoke kabisa katika kumwabudu Mungu pamoja na kumsifu. Lakini ni njia COVID-19 corona ni safari ya kuelekea kupigwa chapa ya 666 ambayo imezungumzwa katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13 mstari wa 18. Kwa wale ambao hawakuangalia, ambao hawajaipata ile clip ambayo nimeelezea ili gonjwa la corona, nilisema kwamba ugonjwa huu wa corona COVID-19 ni ugonjwa uliotengenezwa na wanadamu. Wako viumbe wanadamu wanaoitwa Gogu na Magogu ambao wametajwa katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 20. Hawa wanadamu ndio leo tunaowajua kwa majina ya Freemason au Illuminati, 12 Illuminati families, Freemason ndio wanaitwa Gogu na Magogu waliotengeneza ili gonjwa linaloitwa corona ambalo limeua uchumi wa dunia. Kwanza linaua uchumi wa dunia. Maandiko yanasema hakuna kuuza wala kununua. Maana kwamba hakuna kuuza wala kununua, maana yake watu hawatafanya biashara. Na tunashuhudia saizi maandiko yanatimia, watu hawafanyi biashara hivi sasa, wako ndani, wamepigwa karantini. Lakini lengo jingine la COVID-19 corona ambalo ni mpango wa mpinga Kristo ni kuua presence of God, uwepo wa Mungu kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanaongea na Mungu wanapokuwa katika nyumba za ibada, makanisani, misikitini. Sasa pindi wanapozuiwa kwenda makanisani kwa kisingizio cha corona, tayari ule uwepo, presence of God katika dunia inakata. Kwa hivyo sasa watu wanaenda kutawaliwa na huyu shetani anayeitwa Antichrist, mpinga Kristo, akiwatumia hawa jamaa wanaoitwa Freemason, Illuminati wanaotengeneza hii. Kwa hivyo tulisema ili gonjwa la corona C3 C C O R O N A C O R O N A ziko 6, na ukipanga A B C, C ni herufi ya 3, O ya 18, ya 15, ya 18, ya 15, ya 14 ya kwanza, na jumla ni 66. Kwa hivyo ili corona linaandaa, ili gonjwa la COVID-19 linaandaa watu wote duniani kumwabudu mpinga Kristo, kumwabudu Antichrist, ambayo ni ile chapa inaitwa 66 katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13 mstari wa 18. Na nikasema kwamba 19 wameita jina la COVID-19 kwa sababu 19 katika hili jina COVID-19 inamaanisha hukumu. 19 ni manake hukumu. Kwa hivyo sasa huu ni wakati wa kila mtu kuhukumu kati ya nuru na giza. Kama we ni mtu wa nuru, ni wakati wa kutetea nuru yako. Kama wewe unakiri na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo kwamba alikufa na kufufuka msalabani kwa ajili ya kuukomboa, na hauko tayari kupigwa chapa ya mpinga Kristo, huu ni wakati wa kutetea imani yako. Lakini kwa watu ambao sio wa Mungu, watu ambao hawana imani, huu ni wakati wao kuenjoy, kwa sababu Corona COVID-19 666 inaandaa utawala wa shetani, watu wa shetani wanaopenda kufanya mambo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu waweze kufanya mambo yao. Sasa somo la leo sasa nataka kuzungumza habari ya kufundisha ile sura nzima ya Ufunuo sura ile ya 13 mstari wa 18, ili watu waelewe kwamba huyu anayetengeneza hii corona, aliyetengeneza corona, hawa 66 ndio maandiko yanaita mnyama, yanaita ni mnyama. Kitabu cha Ufunuo kinazungumzia habari za mnyama, Ufunuo 13, mnyama ambaye atawapiga watu chapa ya 66 katika mkono wa kuume na katika paji la uso. Huyu mnyama maana yake nini? Chapa kupigwa katika mkono wa kulia maana yake ni nini? Kupigwa katika paji la uso maana yake ni nini? Kwa hivyo leo tunataka tumzungumze huyu mnyama aliyezungumzwa katika kitabu cha Ufunuo, kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 13 mstari wa 18. Huyu mnyama ni nani anayepiga chapa ya watu katika mkono wa kuume na katika paji la uso? Ulimwengu tunaoishi uko katika kipindi ambacho unabii unatimia ambao umezungumzwa na Yesu Kristo katika kitabu cha Ufunuo, mambo yatakayotokea nyakati za mwisho, mambo yaliyozungumzwa katika Injili ya Mathayo sura ile ya 24, kitabu cha Marko sura ya 13, Injili ya Luka sura ile ya 21, kitabu cha Danieli, kitabu cha Isaya, Yeremia. Unabii, tunaishi katika dunia ambayo unabii unatimia. Hii dunia tunayoishi ambayo saizi kila mmoja yuko na tension ya hili gonjwa ambalo limevuruga maisha ya watu, limeua uchumi na linaenda kuua imani za watu kwa kufunga makanisa na misikiti. Tunashuhudia maandiko matakatifu ambayo watu wameyasoma kwa miaka mingi yanaanza sasa, yako yanatimia mbele ya macho yetu. Kwa hivyo tusipokuwa makini, kuwa faithful, kuwa waaminifu katika neno la Mungu, tukawa waaminifu katika maelekezo yanayotolewa na shirika la afya duniani, watu wote tutaangamiza katika shimo la moto wa Jehanamu. Watu wote tutachomwa, watu wote tutapigwa chapa na tutaingia katika utawala wa shetani na tutaukosa ufalme wa Mungu wa milele anaokuja kuusimamisha Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi natoa wito kwa watu wa Mungu wote duniani, kama nabii Eliya ambaye natangulia kutengeneza mazingira ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, kama kitabu cha Malaki kinavyosema, nitawapelekea Eliya nabii. Kazi yangu ni kukueleza wewe na kukufafanulia hali halisi ya dunia, wewe mtu wa Mungu, ili uweze kukwepa kuingia katika mtego huu, mtihani huu wa huyu kiumbe anayeitwa mpinga Kristo. Wapendwa watu wa Mungu, kitabu cha Ufunuo, Yesu Kristo alitufunulia mambo yatakayotokea nyakati za mwisho. Na kitabu cha Ufunuo ni kitabu kigumu sana, na watu wengi wameshindwa kukifasiri ili kiweze kutoa picha ya hali halisi ya dunia tunayoishi hivi sasa. Kwa mtu ambaye amepewa neema ya kusoma kitabu cha Ufunuo, kitabu cha mwisho katika Biblia Takatifu, ni kitabu ambacho kimetoa maelezo yote ya haya mambo ya COVID-19 na mpango wa mashetani kuitawala dunia. Ufunuo 12, 13 na 14 imekuwekea wazi. Ufunuo 13, wapendwa, kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13, Ufunuo 13 inazungumzia habari za wanyama wawili. Kuna mnyama wa kwanza, na kuna mnyama wa pili. Ndani ya kitabu cha Ufunuo, ukisoma kitabu cha Ufunuo kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 18, wapendwa, wako wanyama wawili ambao mnyama wa kwanza anatokea baharini, na mnyama wa pili anatokea nchi kavu, Hawa wanyama wote hawa Wanapewa nguvu na joka, wanapewa nguvu na joka ili waweze kusababisha watu wote tumsujudie huyu nyoka na tuwasujudie hawa wanyama, hasa huyu mnyama wa pili. Mnyama wa kwanza nitasoma taratibu, lakini mnyama wa kwanza kazi yake ilikuwa ni kufanya vita na watakatifu. Vita na watakatifu. Watakatifu. Mnyama wa kwanza katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13, ukisoma mnyama wa kwanza kazi yake kama tutakavyokuja kusoma ni kufanya vita na watakatifu. Mnyama wa pili kazi yake ni kupiga chapa, ni kupiga chapa ya 66 watakatifu, kupiga chapa ya 666, kuwafanya watu wote duniani wamsujudie huyu joka, ambayo joka ndio Ibilisi Shetani, ambaye anaudanganya ulimwengu mzima. Sasa tahadhari ilitolewa na Bwana wetu Yesu Kristo katika Ufunuo, ukisoma Ufunuo 14 kuanzia mstari wa 9 mpaka 12, naomba tusome. Mtu awaye yote na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake na katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa. Yoyote atakayekubali kupigwa chapa na hawa mafreemason, hawa mailuminati wanaotumia COVID-19, ukikubali kupigwa chapa hii, wewe unakwenda kupata mvinyo wa ghadhabu ya Mwenyezi Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Lakini pia maandiko yanasema na katika kikombe cha hasira yake utaiona hasira ya Mwenyezi Mungu, naye atateswa kwa moto. Moto utakutesa mpendwa. Yoyote atakayekubali kupigwa chapa hii ya COVID-19 ambayo inapelekea watu kwenda kupigwa chapa ya 66, atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu. Wako malaika ambao wameandaliwa. Watu wote watakaoikana imani watateswa na moto na kiberiti na malaika watakatifu na mbele za mwanakondoo. Na Yesu Kristo atakapokuja, huyo ndiye anakuja kuwaangamiza kabisa kwa pumzi ya kinywa chake. Na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele. Kwa hivyo matatizo haya, mateso haya kwa wale watakaoikana imani na kukubali kupigwa chapa ya mpinga Kristo, maumivu yao yatakuwa ni ya milele, wala hawana raha mchana wala usiku. Hao wamsujudie huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu, wale wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hivyo subira ya watakatifu hapa kwenye COVID-19, hapa kwenye hili gonjwa la corona, ambalo lengo la gonjwa la corona ni kuua nguvu ya uchumi ya watu wa Mungu. Ukishamnyang'anya mtu pesa, umemtawala. Lakini jambo la pili, lengo la hili gonjwa linaloendelea kututesa ni kuua imani, kutia watu hofu waache kumwamini Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu linasema, wapendwa, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Mnyama wa kwanza anatoka baharini. Mnyama huyu ni kutoka baharini. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Kwa hivyo huyu mnyama aliyetoka baharini, haya mambo Yesu aliyaona akamfunulia mtume Yohana ili aweze kutueleza sisi na kutuandikia haya maandiko yahifadhike, ili watu wa nyakati za mwisho waweze kuyaelewa na kufunuliwa mambo haya, waweze kuifunua hii siri hii. Anasema Yesu Kristo kwamba alipoona akaona joka, akaona joka, akaona joka, akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Kwa hivyo joka ambaye ukisoma Ufunuo 12 anaitwa Ibilisi, huyu joka mpendwa, anampa nguvu huyu mnyama na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Kwa hivyo huyu mnyama aliyetokea baharini alipewa nguvu, yule joka Ibilisi, mamlaka yake yote, ushetani wake wote akampa huyu mnyama, akampa kiti chake cha enzi huyu mnyama. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Kwa hivyo dunia yote, huyu mnyama aliyetokea baharini, dunia yote ilimstaajabia mnyama huyu. Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Tena mnyama huyu ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Huyu mnyama alipewa uwezo wa kufanya kazi zake miezi 42. Kazi zake anafanya kwa muda wa miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu. Kazi zake huyu mnyama wa kwanza aliyetoka baharini, aliyepewa uwezo na mamlaka na Ibilisi na joka kufanya kazi kwa muda wa miezi 42, akafungua kinywa chake, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Anamtukana Mungu, anatukana jina lake na maskani ya Mungu. Nazungumzia mji wa Yerusalemu hapo. Nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Huyu mnyama anafanya vita na watakatifu na kuwashinda. Yaani watakatifu hawana nguvu ya kupambana na huyu mnyama. Vita anavyopigana huyu, kazi yake huyu mnyama aliyetoka baharini, aliyepewa nguvu zote na ili joka ambalo ndo Ibilisi, kufanya kazi ya kumtukana Mungu kwa muda wa miezi 42 na kulitukana jina lake na maskani ya Mungu. Kazi yake kubwa ni kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Akapewa uwezo, ina maana ni watu wote, kila lugha na kabila na jamaa na taifa. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu. Yaani watu wote duniani waliokaa juu ya nchi wakati wa mnyama huu wanamsujudu. Kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu yoyote ambaye jina lake halijawekwa, ambaye jina lake alikuandika katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia, lazima atamsujudu huyu mnyama, atamsujudu mnyama. Sasa tunataka tumjue huyu mnyama ni nani, na je, watu walimsujudu, alitokea lini huyu mnyama? Watu wote duniani ambao hawajaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo watamsujudu huyu mnyama, watamsujudu Huyu mnyama aliye mtu akiwa na sikio asikie. Hapa Bwana Yesu anatufunulia, anatuambia mtu akiwa na sikio asikie. Mpendwa, haya maneno mazito sana. Yaani usiposikia, imani chanzo chake, neno la Mungu linasema imani chanzo chake ni kufanyaje? Kusikia. Usiposikia mtu akakufunulia mambo haya ukayaelewa, basi umeondoka ndugu yangu. Huu ni mtihani mkubwa sana. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kwa hivyo unaona kabisa huyu mnyama kazi yake ni vita, upanga, kuua. Sasa wale watakatifu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha mwanakondoo, hapo ndipo panapohitajika subira. Usipokuwa na subira, hapo na imani, panapohitajika ni subira na imani. Kuna watu wanaweza wakawa na imani lakini hawana subira. Yaani mtu anaweza akawa na imani lakini hana subira. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona mnyama mwingine. Sasa hapo tutaendelea baadaye. Wapendwa, tumemwona huyu mnyama kutoka baharini ni nani? Huyu mnyama aliyepewa nguvu na joka na ibilisi, akafanya kazi ya kumtukana Mungu na jina lake na mahala patakatifu kwa muda wa miezi 42. Akapewa uwezo wa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Na wale wote ambao hawajaandikwa katika kitabu cha mwanakondoo cha uzima wa milele wakamsujudu huyu mnyama. Akapewa kufanya vita, mwenye akiua mtu unauawa. Yaani ni upanga kwenda mbele. Yeye ni huyu mnyama ni mnyama wa vita. Yesu Kristo anasema, anatufunulia, anasema mwenye sikio na asikie. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Yaani hapo ndipo hapo tumesoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Mstari wa kwanza unasema mnyama wa pili. Mnyama wa pili kama nilivyosema kazi yake ni kupiga chapa, lakini mnyama wa kwanza kazi yake ni kufanya vita na watakatifu na kuwashinda na kumtukana Mwenyezi Mungu na kulitukana jina lake na patakatifu. Na yoyote ambaye hajaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana wa kondoo atamsujudu huyu mnyama. Hapa Yesu anasema mwenye masikio na asikie. Na hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Hakuna kunyakuliwa hapa. Yaani hapa hakuna kunyakuliwa kwenda mawinguni. Hapa panataka subira na imani. Mtu ambaye hana subira, hana imani, achomoki, lazima atamsujudu huyu mnyama. Huyu mnyama wa kwanza ni nani? Mimi nimekuwa nawasikiliza watumishi wengi sana wanafundisha hili andiko, lakini Mungu hajawafunulia kulielewa hili andiko. Hajawafunulia. Mwenye uwezo wa kulifunua hili neno watu wakalielewa ni Spirit of Elijah, kwa sababu Ufunuo 11 mstari wa 5 sema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wa pili watatoa unabii. Huu ndio unabii sasa, kufafanua maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Huu ndio unabii. Haya ni maneno yalizungumzwa na Bwana Yesu yatakayotokea. Kwa hiyo Spirit of Elijah ni kufafanua maana yake nini haya mambo haya. Sasa ndio tunaanza kudikodi, tunaanza sasa kufungua haya mambo. Wapendwa, Yesu Kristo mpaka sasa ameondoka duniani ni zaidi ya miaka 2000. Toka aondoke duniani. Sasa ni karne mbili zimepita toka aondoke duniani. Kwa hivyo haya mambo Yesu Kristo alikuwa anazungumza yatatokea baada ya yeye kuondoka. Joka, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo hiki sura ya 12, iko wazi kabisa kwamba joka huyu aliyempa huyu mnyama kiti cha enzi ni Ibilisi, Shetani.
Kwa hivyo shetani ndiye mfanyaji wa shughuli yote, kwa sababu yeye ndiye anampa mnyama aliyetoka baharini mamlaka yote haya. Katika maneno ya Mungu, neno mnyama, mnyama siku zote huwa ni utawala, ni utawala. Kwa hivyo Yesu anaposema mnyama kutoka baharini, alikuwa anazungumzia utawala utakaotokea katika bahari. Katika ramani ya dunia kuna mahala duniani, katika bara hili, katika dunia nzima, kuna mahala katika bahari kutatokea utawala ambao utapewa nguvu na shetani. Utawala huu utafanya kazi kwa muda wa miezi 42 na vita na watakatifu na kuwashinda. Lakini wale wasiokuwa na imani na subira, ambao hawajaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo, watamsujudu huyu mnyama. Na Ufunuo 14:9 mpaka 12 inasema watu hawa watakaomsujudu ni motoni. Kwa hivyo huu tunazungumzia utawala. Sasa toka dunia, toka Yesu aondoke, ni wapi kumetokea utawala dunia nzima ikaustaajabu? Ni wapi kumetokea utawala? Ni utawala gani uliotokea baharini dunia nzima ikaustaajabu? Utawala, najua hili ni swali gumu, lakini kwa kuwa uko na roho ya Eliya utaujua hapa hapa sasa hivi. Utawala uliotokea baharini ambao ndio mnyama ambao unanena maneno ya makufuru, ambao umepewa kazi ya kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, ni utawala gani? Utawala huu ndugu zangu ni utawala wa nchi inayoitwa Uingereza. Uingereza ni kisiwa ambacho kiko Ulaya, ni kisiwa kabisa kimejitenga. Huu Uingereza ndipo karne ya 16, karne ya 16, kuanzia karne ya 16 dunia nzima ilibadilika, maisha yalibadilika ya dunia hii kutokea katika taifa la Uingereza. Karne ya 16 ndipo kulitokea kitu kinaitwa namba 1 scientific revolution. Scientific revolution. Scientific revolution. Jambo la kwanza lililotokea Uingereza, wanasayansi wote duniani wametokea Uingereza. Isaac Newton Uingereza, wakina Faraday Uingereza, Charles Babbage aliyegundua kompyuta itokea Uingereza. Kwa hivyo jambo la kwanza lililobadilisha science, manake nini? Science ni elimu mpya. Kwa hiyo kulitokea elimu mpya ambayo iko kinyume na vitabu vya Mungu kutokea Uingereza. Watu wakaanza kuamini upagani kwamba hii dunia inaendeshwa na kitu kinachoitwa nature. Wazungu wakaanza kugundua, leo tunasoma Newton's law. Hawaamini kwamba Mungu ndiye aliyeumba mbingu na dunia. Wanaamini kupitia nini? Big Bang Theory. Wakaja wakina Charles Darwin, ni Muingereza aliyesema kwamba binadamu wa kwanza alitokana na nyani. Masakwa, mambo ya evolution theory imetokea Uingereza, Charles Darwin. Mimi juzi nilikuwa kule, nilikuwa Olduvai Gorge kule, nikaenda kuona uongo mkubwa ambao wametumia pesa nyingi sana kuzileta Tanzania ili watu waamini uongo ule wa kwamba binadamu wa kwanza alikuwa sokwe, mambo ya Homo sapiens, uongo mkubwa, yote yametokea Uingereza. Kwa hivyo jambo la kwanza, watu wa Mungu waliistajabia dunia kwa kupata elimu mpya ambayo inapingana na elimu iliyoko katika vitabu vya Mungu. Imetokea Uingereza. Scientific revolution, mapinduzi ya kisayansi. Unaposema science unazungumzia ni elimu. Science ni discoveries, ni mfumo mpya wa elimu ambao haukuwepo duniani. Hakuna nabii alipanda ndege kama tunavyotumia aeroplane. Hakuna nabii alitumia WhatsApp. Hakuna nabii aliyetumia YouTube. Hakuna nabii aliyetumia mobile phone. Hakuna nabii aliyetumia umeme.
kama huu tunaotumia. Hakuna nabii aliyetembea na gari amekaa anabonyeza moshi unatoka. Hakuna nabii aliyetumia friji. Haya yote yametokea wapi? Yametokea Uingereza, Scientific Revolution. Jambo la pili lililotokea Uingereza, Industrial Revolution. Industrial Revolution. Na waeleza huyu mnyama wa kwanza aliyetokea baharini ni utawala wa Uingereza. Ulitokea mapinduzi ya viwanda. Kwa hivyo vitu, watu wote wakastaajabia uwezo mkubwa. Mnajua magari ya Land Rover ambayo wameyatumia watu wa zamani katika habari za uhuru, vita vya zamani. Uingereza ndio tengeneza magari wa nchi za kwanza na Marekani. Baadaye tutakuja tuzungumzia habari za magari ya Ford. Henry Ford, tutakuja kuzungumza habari za Ford na mambo mbalimbali mnayaelewa wana science. Lakini mapinduzi ya viwanda duniani yametokea Uingereza. Lakini kibaya kilichotokea duniani kutokea Uingereza ni kitu kinaitwa French Revolution. French Revolution. Yote ni mapinduzi. Yaani unasikia mtu anapofanya mapinduzi, waliupindua ulimwengu. Wanafunzi 12 wa Yesu Kristo waliupindua ulimwengu, lakini taifa la Uingereza nalo likaja likaupindua ulimwengu. Ndio maana Yesu Kristo anasema kwamba dunia ilimstaajabia huyu mnyama kwa uwezo wake mkubwa aliokuwa nao, ambao uwezo huu Uingereza aliupata kutoka kwa Ibilisi. French Revolution, mapinduzi ya Ufaransa, ndiyo yameanzisha kitu kinaitwa secularism. Kitu kinachoitwa secularism, mambo ya mfumo wa siasa, uchumi, utamaduni. Kwa hiyo French Revolution kisiasa ndio ilianzisha demokrasi, mfumo wa demokrasia ambao vitabu vya Mungu havihusiki. Watu wote wanasema wametengeneza katiba zote zinazosema kwamba serikali haina dini. Kabla ya mapinduzi haya serikali zilikuwa zina dini. Kulikuwa na tawala za Kiislamu, kulikuwa na Islamic Empire, kulikuwa na Christian Empire, ilikuwepo Orthodox Christian walikuwa na utawala wao. Alafu kulikuwepo na hii Byzantine Empire, kulikuwepo na Roman Catholic walikuwa na Roman Empire. Umenielewa vizuri? Ambao viongozi wa Mungu hata wakati wa Nebukadneza, hata wakati wa Farao, watu hata machifu wa dunia hii, hata kwetu hapa kabla hawajaja wazungu, mtawala alikuwa anaongoza kwa mila na desturi. Lakini hawa watu wakaondoa ishu ya spirit, mfumo wa utawala kuutoa katika mambo ya imani. Leo hii tunasema serikali haina dini, lakini kinachoshangaza wakatudanganya, rais anaapa kwa kutumia Biblia au Qur'ani kuiapia katiba, wakati katiba ni kinyume na vitabu vya Mungu. Haya mambo yametokea duniani. Lakini kwa upande wa uchumi, Uingereza ilifanya vita na Russia. Hivyo vita vinaitwa Bolshevik. Inaitwa Bolshevik Revolution. Hiyo ni wakati wa 1917, wakati wa vita vya kwanza vya dunia, Bolshevik Revolution ambayo ilianzisha ujamaa huku Russia. Russia ambao walikuwa ni Orthodox Christian, wakawaua makanisa wakayachoma, wakaanzisha USSR. Lakini Bolshevik Revolution haikuishia kwa Russia, ikaua Ottoman Islamic Caliphate, ikaua Ottoman Islamic Caliphate ambao walikuwa wanaendesha uchumi. Waislamu wana mfumo wao wa uchumi ambao hauendeshi kwa mabenki ya riba. Lakini kule wakaanzisha Saudi Arabia. Saudi Arabia na mataifa yote ya Kiarabu yakawa chini ya Saudi Arabia, mataifa ambayo yanaendeshwa kwa mfumo wa uchumi kinyume na kitabu cha Waislamu ambacho ni Qur'an, kwa kutumia mabenki. Hii inaitwa Bolshevik Revolution. Kwa hivyo wale ambao hawafuati ujamaa kuanzia Saudi Arabia na mataifa ya Ulaya yakawa ni mataifa ya kiubepari. Ubepari, capitalism, ubepari. Haya ni mapinduzi, yani mfumo wa uchumi Unakumbuka Yesu Kristo wakati anaingia katika hekalu pale, akaanza kutupa mandoo, mameza, anafanya fujo. Alikuwa anazungumza uchumi unaoendeshwa pale hekaluni kinyume na maelekezo ya Taurati. Alikasirika. Kwa hiyo watu walikuwa wanawaibia watu katika mfumo wa riba, akakataza. Kwa hivyo hakuna dunia haijawahi kuendeshwa bila mfumo wa uchumi unaotoka katika Taurati na mfumo kabisa wa uchumi wote. Lakini hawa wakaanzisha riba wakati Yesu aliingia hekaluni pale akakataza riba. Kwa hivyo haya mambo yaliyotokea, lakini pia sio hiyo, sio haya tu. Neno la Mungu linasema mnyama huyu ambaye ni Uingereza akafanya vita na watakatifu. Kwa hivyo akaua Christianity, akaua Orthodox Christian. Alianza akaua Orthodox Christian, akaua Islamic Empire, Ottoman, lakini nyote mnajua habari za Martin Luther. Sababu ya Martin Luther kutoka katika Roman Catholic kubwa kabisa ni kwa sababu ya wale waliandaliwa kutoa, ndio yani mambo haya ya kuanzisha kwamba dini na siasa ni vitu viwili tofauti, ndicho kilichomtoa Martin Luther akaanzisha KKT. Baadaye ikawa hivyo hivyo mpaka Ukristo ukasambaratika duniani, mpaka leo kuna madhahabu mengi sana. Kwa hivyo huyu mnyama wa kwanza wa kitabu cha Ufunuo ni taifa la Uingereza. Kazi ya kufanya vita na watakatifu, hii ndio iliyofanyika. Watakatifu wote, Waislamu na Wakristo, wana wa Ibrahim, wote walimsujudia huyu mnyama wa kwanza. Historically, kwa mtu ambaye hajasoma historically haya mambo hawezi kunielewa, lakini kwa watu wana history, wanaojua hii dunia yote imetokea Uingereza, na ndio anayeendesha dunia hii ni Malkia Elizabeth. Malkia Elizabeth ndio bosi wa dunia, na siku zote shetani anaongoza mwanamke ndio chombo cha shetani, Malkia Elizabeth. Yaani kitokea mwanamke anatawala wanaume, huo huo ni mpango wa shetani. Hakuna mpango wa Mungu mwanamke kumtawala mwanaume hata siku moja. Malkia Elizabeth ndiye anayetawala dunia. Kwa hiyo na kuna leo kuna mataifa yanaitwa Jumuiya ya Madola. Jumuiya ya Madola. Mataifa yote yaliyotawaliwa na Uingereza yako chini ya malkia. Kwa hivyo hawa Uingereza, unasikia sijui vile vilemba, sijui mapembe, sijui nini, wakatengeneza kitu kinaitwa League of Nation. League of Nation. League of Nation ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna taifa lolote duniani wanalofanya nalo vita, kuhakikisha kwamba watu wote wanamsujudia mnyama huyu. Aliyewabishia sana sana alikuwa Ujerumani. Ndio ikatokea vita ya kwanza ya dunia, Ujerumani akaondolewa, akauawa. Nguvu yote ya Ujerumani ikaisha, chini ya League of Nations ikaanzishwa, dunia nzima ikawa chini ya Uingereza. Huyu ndio mnyama wa kwanza. Leo hii dunia inaongozwa kutokea magharibi, lakini maisha yatoka vitabu vya Mungu, toka Ibrahim, toka dunia iko mashariki. Mashariki ni Middle East, inaitwa Middle East, mashariki ya kati. Lakini leo maisha yote ya watakatifu Wakristo wengi saizi hata wazungumzii Middle East. Mabwana na mabosi, watengeneza ufunuo, wafundishaji wanaojifanya wachungaji, wote ni kutoka Marekani, kutoka Ulaya. Leo hakuna mtumishi kutoka Middle East leo, kutoka katika Christianity wala katika Islamic. Hawa Waislamu wenyewe, Islamic Empire ilipokufa Saudi Arabia, wote Saudi Arabia na washirika wao, mabwana zao ni wa Marekani. Leo Ulaya ndio inaendesha dunia, lakini sio mashariki. Lakini Kingdom of God ya Nabii Daudi, ya Mfalme Sulemani, ilikuwa ni kutokea mashariki. Mtume Muhammad katawala dunia hii, ni mtu wa mashariki. Lakini dunia leo inatawaliwa na magharibi. Mfumo wote wa siasa, mfumo wote wa uchumi na utamaduni wa watu wote, suti hizi tunazovaa ni manguo ya magharibi. Na ndio maana dunia nzima, the first international language is English. Kwa hiyo utamaduni, lugha English. Huyu ndio mnyama wa kwanza.
wa kitabu cha Ufunuo aliyefanya vita na watakatifu na kuwafanya watu wote duniani kumstajabia na watu wote wakamsujudu. Kapewa nguvu na joka na shetani Uingereza. Mnyama wa kwanza wa kitabu cha Ufunuo aliyetokea baharini ni nchi ya Uingereza. Kwa hiyo Uingereza alifanya scientific revolution, alifanya industrial revolution, alifanya French Revolution. French Revolution ikaanzisha secularism, maisha ya kisekula, maisha ambayo hayatambui vitabu vya Mungu. Politically, kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Kisiasa, serikali haina dini. Kiuchumi, banking system, maisha ya riba. Utamaduni, English ndiyo lugha ya watu wote duniani, ni Kiingereza. Leo mtu anayeonekana ni mtu bora, ana thamani duniani ni yule anayeongea Kiingereza, lakini sio anayeongea Kiebrania au Kiarabu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Wale walio na subira na imani ya watakatifu ni hapa. Mwenye sikio na asikie. Sasa Uingereza ilifanya kazi ya kufanya vita na watakatifu. Kwa hiyo dola za Kiislamu, dola za Kikristo, maisha yanayoongozwa na Mwenyezi Mungu, yale ule mfumo utamaduni ulioachwa na manabii wa Mungu, Uingereza ikaja ikauondoa wote kupitia science, industrial na French Revolution. Hii ndio ilikuwa vita ya kwanza. Huyu ndio mnyama wa kwanza aliyetokea baharini, ambalo ni taifa la Uingereza lililoanzisha League of Nations na likadestroy dunia nzima. Watu wote baada ya vita vya kwanza vya dunia walimsujudia Uingereza. Ndiye alitawala dunia. Ni mnyama, ni utawala uliotokea baharini. Lakini neno la Mungu linasema kwamba uwezo wa kufanya hii ni miezi 42. Alitumia muda wa miezi 42. Nini maana ya 42? Mara popote unapoona 40 kwenye Biblia, maana yake ni muda mrefu. 40 katika Biblia inaongelea muda mrefu. Alitumia muda mrefu sana. Yaani hii vita mpaka kufanikiwa kuipindua dunia alitumia muda wa miezi 40. Mahala popote unapoona 40 ujue ni muda mrefu sana. Ndio maana wanasema siku za mwizi ni 40. 40, 40, mwaka 47. Yaani mahala popote penye 40 manake ni muda mrefu. Kwa hiyo unaona kuanzia labda karne ya 16, karne ya 16 mpaka labda useme mwaka 1500 mpaka mwaka 1945 baada ya vita vya pili vya dunia ndipo anakuja kuchukua USA. Sasa hii 40 maana yake ni muda mrefu. Kwa hiyo zaidi ya miaka 500 Uingereza inahangaika kuipindua dunia. Ndio maana ya miezi 42. Lakini 42 pia ni sawasawa na 4 kujumlisha 2 ambayo ni sawasawa na 6. Kwa hivyo huyu mnyama ni mpinga Kristo. Kwa hivyo sita ya kwanza zile si sita, sita, sita. Sita ya kwanza ni utawala wa Uingereza. Ni utawala wa Uingereza. Ndio mnyama wa kwanza. 42 maana yake 6. Kwa hivyo maana yake huyu ni Antichrist, ni mpinga Kristo, Waislamu wanamuita Masihi Dajjal, ambaye alikuwa anafanya kazi kupitia taifa la Uingereza akiwa amepewa nguvu na huyu joka Ibilisi, na ndipo ilipo chimbuko la 12 Illuminati family ambao ndo Freemason Illuminati, Gogu na Magogu, wanaitwa Gogu na Magogu ndani ya Biblia. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 20, Gogu na Magogu. Ufunuo 20 sura, Ufunuo sura ile ya 20 mstari wa 8 unasema kwamba naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Gogu na Magogu ndio hawa 12 Illuminati families na Freemason, hawa wanaoitwa sinagogi la shetani. Ufunuo 2 mstari wa 9 na Ufunuo 3:9. Sinagogi la shetani, wale wajiitao Wayahudi, Kumbe sio Wayahudi, ni sinagogi la shetani. Hawa waliotengeneza hili taifa mnalojifanya kwamba taifa la Mungu la Israeli, hili taifa linaloongozwa na Benjamin Netanyahu wanaojiita Wayahudi, wale sio Wayahudi, ni sinagogi la shetani. Hawa wanaongozwa na Gogu na Magogu, wakina Benjamin Netanyahu, wakina Trump, wao wote ni mashetani hawa. Taifa la Marekani, Uingereza, yote ni shetani mtupu, ndio wanaotengeneza haya makorona haya, na wana mpango wa kutawala, na kazi yao ni kusababisha watu, kusababisha vita. Hata hii COVID-19 ni vita vya kiuchumi. Corona ni vita vya kiuchumi na vita vya kiimani, lakini vitakuja vita vya mwili vinaitwa nuclear war, ambapo hapo sasa ndio inaitwa Armageddon. Wataleta na Armageddon. Kwa hivyo hawa kazi yao wamesababisha vita vya kimwili vinaitwa Armageddon, nuclear war, First World War, vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, na inakuja vita ya tatu ya dunia. Wamefanya vita vya kiuchumi, ndio wametumia Bolshevik Revolution. Sasa kuelekea Third World War, kwanza waue uchumi wa watu, ndio wanatumia COVID-19. Mnyama huyu ndio taifa la Uingereza la wakati huo. Sasa huyu mnyama huyu akampa mnyama wa pili. Sasa ni nani? Tunaendelea na kitabu cha Ufunuo, ambaye kazi ya huyu mnyama ndiye ametengeneza corona, ndiye anayeandaa kuwapiga watu chapa, alafu watu wote wamsujudie, ndipo mpinga Kristo atokeze na dunia yote iwe chini ya utawala wa shetani. Huyu mnyama wa pili katokea wapi? Hebu tuendelee na somo.